Mungu ndugu. Yaani pengine Mungu kafanya hili, pengine C6 asitekwe. Pengine Mungu kafanya ili Mkomba asitekwe, Mkombozi asitekwe, na watu wengine mlio ambao mko hapa ambao mnafuatilia haki wasitekwe. Huyu ni Mungu na si jambo la kawaida. Na lazima turudishe utukufu kwake ili mambo mengine makubwa zaidi yafanyike. Comment hapo chini, mwagika comment hapo chini. Haya, karibuni wengine muendelee kuongelea hili jambo, maanake limekuwa ni jambo ambalo linatufurahisha. Lazima tuombe Mungu, wewe ndio uliofanya Mafwele kuwekewa vikwazo, na kupitia hilo jambo ulilofanya Mwenyezi Mungu, yani mambo mengi sana yatakwenda kupotea. Tunakuwa huru mdogo mdogo. Ni kweli Mungu atatufanya huru mdogo mdogo, na anatufanya huru mdogo mdogo kwa sababu tusiposhukuru kwa hichi alichotufanyia, ili jambo sio dogo, ni kubwa kuliko kawaida. Yaani hata mapolisi wengine hawa nawaambia hawatakubali kutekateka tena ovyo, kwa sababu wanajua kabisa kama huyu nduli Mafwele amewekewa vikwazo, nipunguze spidi nisije nikawekewa vikwazo na mimi. Kwa hivyo ili jambo ni kubwa, msilichukulie kama ni jambo dogo, ni kubwa. Marekani kumwekea kwanza Marekani kukumbuka kwamba kuna nchi ipo kama Tanzania ipo, si jambo dogo. Sio jambo dogo. Hawa mataifa makubwa kwanza wanaendelea na mashughuli yao makubwa makubwa huko. Mnaona mzozo unaoendelea kati yao na huko Iran sijui. Mpaka wanatukumbuka kwamba kuna watu wanafanya jambo hili, si jambo zuri sana. Na mwa mna uhakika kuna watu wako chini ambao wanapambana. Taasisi za kidini zinapambana kwamba huyu mtu, huyu mtu, zinapiga kelele. Mapadri, mashehe. Sio kama msione hawaongei, wanapiga kelele. Ndio maana unaona kabisa hata Marekani wanasema kama dini kubwa kama Roman Catholic wanawekewa, wananyanyaswa hivi, mapadri wanakamatwa, wanapigwa, wanatekwa. Watu waliouawa tarehe 29 zinaendelea kujibu kweli tarehe 29. Zile damu za watu zinaendelea kujibu. Makonda aliwekewa vikwazo. Aya, Mafwele kawekewa vikwazo. Kuna mtu ana next hapo. Hapo kuna next ya mtu. Mpaka utekaji utaisha. Na sisi tusiache kuzungumza. Tuzungumze, manake Mungu yuko pamoja na sisi. Na kwa hili hakika Mungu yuko pamoja na sisi. Tusikate tamaa. Na tarehe 7 mwezi wa 7 tunatoka, yani tunatoka kwa fujo zaidi ya tarehe 29. Ashukuriwe Mungu, hata mikutano ya Chadema ina mwitikio, yani ina nguvu na ina mishindo kama cha wakoma. Yani kama hao mmoja mmoja kashaanza kuwekewa vikwazo. Yani kitendo, mimi nachoamini katika Mungu kwamba kama huyu jamaa kawekewa vikwazo nachelewa kuzungumza kwamba hata huyu mwenzangu huyu wa Zanzibar atakamatwa tu, atanaswa tu, yani atanyakuliwa tu muda si mrefu. Mungu anatuangalia tena, tutashukuru kiasi gani hili jambo la kuwekewa vikwazo huyu jamaa, na tunashukuru kwa kiwango ambacho naamini kitamfurahisha Mungu, ili atufanyie jambo lingine kubwa zaidi. Yaani hawa jamaa wanavyozidi kuwekewa vikwazo ndivyo na Tanzania inavyozidi kuwekewa na kuwekewa vikwazo. Yeye si amewekewa vikwazo kwa sababu ya utekaji na unyanyasaji unaoendelea ndani ya nchi hii. Madokumentari hayo, kuteka wakina nani, wakina wale wa jamaa wa Kenya wale kuwateka na kuwabaka. Msifikiri yule jamaa kuja kuongea ukweli kama mwanaume, akasimama kama mwanaume akasema, bwana jamani, mimi niliingiliwa kinyume na maumbile. Mwanaume aliyokamilika akazungumza BBC akasema mimi nilibakwa. Wewe usidhani dunia itanyamaza. Si jambo dogo, si jambo dogo kujidhalilisha. Na nafikiri Mungu huwa anafanya jambo kwa kusudi kubwa sana. Na kwenye hili ashukuriwe Mungu wa mbinguni, kwa sababu nchi hii tunakwenda kuipata vizuri katika namna ambayo hatukuitegemea katika akili za kibinadamu. Mimi nikaribishe wengine, naona wengine mmekaa kimya. Wakina One Love, wa Mkomba, Rafaeli, Mkombozi, karibuni na nyinyi mzungumze. Mimi nakuwa mzungumzaji tu.
Mimi si ndo nimeleta mada ya boda boda jamani, C6 sijaongea mimi, si nimeongea Mkombozi, karibu.
Mkombozi wetu wako 86.
Asante,
Karibu sana.
nianze kwa kuwapongeza.
Jamani, tuendelee kutap kutuma makopakopa live tuilinde. Yaani usikae hapa kama roboti. Tuma makopakopa hata kama ni askari huko nani huko Lindo leo. Unawezekana uko huko benki, huko sehemu unalinda. Naomba umtap tap, maana mnasikiliza tunawapa burudani, tunakesha na nyie ujue. Yaani tunalinda pamoja na walinzi. Hebu endeleeni kutap tap. Tuko na nyie askari wenzetu. Tutap tap.
Sawa sawa.
Tuwe pamoja na nyie.
Tutakutukana kumala mama yako Makonda, ukivuta pumzi, kifungua pumzi, yani vyovyote vile, kumala mama yako Makonda, Samia na wahuni wenzako, kumala mama zenu wasenge nyie. Nyie si mnajitawala kwamba mna risasi, mna bunduki, kwa hata matusi tushindwe, mtulimiti mpaka kwenye matusi, mtuzuie mpaka kwenye matusi, natombwa mbwa nyie. Kikwete kuma la mama yako, Samia kuma la mama yako, huyu nani Makonda, Makonda kuma la mama yako, kila ukipumua, kila ukivuta pumzi. Samia kuma la mama yako, kila ukipumua, kila ukivuta pumzi. Kikwete kuma la mama yako, kila ukipumua, kila ukivuta pumzi. Na wewe utakufa, nyema kuma wote mtakufa kama wanavyokufa Tanzania, na nyinyi mtakufa. Senge nini? Kwani nyinyi mnaarabia kuishi hapa duniani milele? We Kikwete kesho utakufa. Alafu huyu kuma Kikwete, huyu kuma Kikwete. Anyway, lakini tuambieni kitu kimoja, yeye ni makuma kama kuma zingine. Kikwete wewe ni kuma, watoto wako, uzao wako wote ni makuma, na watoto wako watalipa kuma la mama zenu. Kikwete kuma la mama yako, Samia kuma la mama yako, Abduli kuma la mama yako, na vizazi vyenu vyote kuma la mama zao. Senge, nyinyi ni machoko. Tukishindwa kuwapiga risasi tutawapa matusi kuma la mama yenu. Wengine tumegraduate matusi, tuna master ya matusi ya kututisha. Nyinyi makuma katika taifa letu mnakuja kututisha. Kikwete unakuja kututisha katika taifa letu. We Kikwete, we ni kuma kama kuma zingine. Kikwete we ni kuma kibuyu ha? Kikwete we ni choko. Nyinyi ni machoko, mnaua Tanzania kwa kuwapiga risasi ha? Mnatuliza Tanzania kwa kuwaua. Kuma la mama zenu, kuma la mama zenu, kuma la mama zenu. Narudia tena, kuma la mama zenu. Kikwete kuma la mama yako, Samia kuma la mama yako, Abduli kuma la mama yako. Basi kama mna uwezo njooni mnishike. Kama mna uwezo, yes, mna intelligence, mnajiita system, ni track mnavyoweza. Kuma la mama zenu kama mtaweza. Njooni, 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 lakini msionee Watanzania kwa sababu hawajui kitu. Msidhulumu haki za Watanzania kwa sababu hawajui kitu. Ha? Nyinyi ni mashetani na mlaaniwe asubuhi, mlaaniwe mchana, mlaaniwe CCM jioni, na mlaaniwe. Nyinyi ni kina nani katika hii nchi? Nyinyi ni kina nani? CCM nyinyi ni kina nani? Nyinyi ni kina nani CCM? Kuma la mama zenu CCM, nyinyi ni kina nani? Wasira, kuma la mama yako. Wasira, kuma la mama yako, mzee mbovu, mpumbavu, usijitambua. Wasira, kuma la mama yako. Wasira, wewe ni nyani. Wewe Wasira ulitakiwa uweke katika ile unaita nini, ukafugwe polini. Watanzania wanaangamia, Watanzania wanaumizwa, Watanzania wanapata matatizo, alafu Wasira ili kuma liwasira na ili lizeri pumbavu linyani. Wewe Wasira, wewe ni nyani, wewe ni nyara ya taifa. Wasira, kuma la mama yako Wasira, na watoto wako wote wasikilize. Wasira, kuma la mama yako.
Wasira wewe ni mpumbavu, wewe ni shenzi. Wasira wewe ni mshenzi. Wasira wewe ni jinga. Nchi inaingia katika matatizo haya. Wasira unatembeza Wasira kumala mama yako. Wasira kumala mama yako. Yaani mpaka nikiongea hivyo Wasira kumala mama yako. Saba mara sabini. Wasira wewe ni mbwa. Shetani mmoja. Nchi inaingia katika matatizo haya. Ili lizee, ili lizee, ili lizee liwasira, basi tungesema kwamba basi mzee ana ile kwamba nini? Lakini lizee ni lipumbavu, ili lizee ni lijinga, ili lizee zero brain. Wasira kumala mama yako. Wasira kumala mama yako. Ukivuta hewa, ukipumua, ukivuta hewa ukaingiza ndani ya roho yako, kumala mama yako Wasira. Yaani mmekubali taifa letu lizame, lididimie. Eh? Kwa ajili kwamba nyie mnataka tu CCM ya madarakani. CCM kumala mama zenu. CCM kumala mama zenu. Hii nchi itabaki kwa Watanzania. Tunataka utawala wa wananchi. Tunataka utawala wa wananchi. Hamtatuforce, hamtatupeleka mnavyotaka. CCM kumala mama zenu CCM. Basi kama mna uwezo mnipate mimi. Ndio maana nisemaje, niko hapa, niko live. Kama mna uwezo njooni mnihaki. Si mnaingia katika system zangu. Njooni mnihaki, nyama kuma. Njooni mnihaki.
Umenipandisha mimi hapa sasa hivi.
Njooni mnihaki.
Pita twende bwana.
Neema, zima mic please. Zima mic. Neema, Neema, zima mic please. Neema, zima mic. Asante. Oya, sikilizeni wa Tanzania. Tusiwe wanyonge. Unyonge wetu CCM isitumie kutuumiza na kutufanyia haya inayotufanyia. CCM imeua ndugu zetu, CCM imepiga Watanzania risasi moto 29 ikaua Tanzania. Tusiwe wanyonge watu wa hivyo. Tusiwe wanyonge wa Tanzania kiasi hicho please. Tusiwe wanyonge kiasi hicho. Ha? Kwa nini? Kwa nini hawa mashetani wa CCM wana mamlaka ya kuua binadamu wenzetu, kupiga risasi, kuvunja, alafu leo hii no, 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 no. CCM kumala mama yako, CCM kumala mama yako, CCM kumala mama yako, Samia kumala mama yako, Kikwete kumala mama yako. Hatutakaa tukakubali, hatutakaa tukakubali. Asubuhi, mchana, jioni, asubuhi, jioni, hatutakaa tukakubali. Tuweni, njoni mtuue. Mimi nimekupa mtihani mdogo. Yoyote ambaye yuko hapa UVCCM, ambaye yuko hapa sio usalama wa taifa, ni hakini mniatake, mnizuru the way you can, but it will never happen kwa mama yake. Hautakaa ukaingia katika system yangu, lakini tutawaambia ukweli. CCM acheni kuwa Tanzania. CCM acheni kuwa binadamu. CCM nyie mtakufa kama mnavyoua Watanzania kumala mama zenu. Tuambieni ukweli, kumala mama zenu, mtakufa kama mnavyoua Tanzania. Nyie mnajipa vipi mamlaka? Leo hii mnaamua tu kuchinja, mnashika Mtanzania, mnaweka kisu, mnachinja tu, alafu mna relax. No, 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 no. No. Watanzania ifike stage tuhakikishe kwamba tunapambania haki zetu. Hawa CCM tumeshawakataa mapema sana, muda mrefu sana.
Bro, kunywa maji kidogo dakika moja niachie na mie niwasalimie vijana wanaharakati. Kunywa maji dakika moja tu niwasalimie.
Asante, asante, lazima mic.
Okay. Okay. Halo, habari zenu?
Pale Tanzania lete baba, pale Tanzania lete baba. Jahazi la wahenga mimi nalita jahazi la maalbino linazama tena, lishazama au linakwenda mrama.